Kunishika sema.
Okay, babes, unajua tu vitu zenye zinaendelea home. Eh? Babe, unajua vitu zinaendelea home na si hatuko na doo za kutosha. Ona pesa yenye unalipwa. Mi hata mi siendi huko juu ya kutaka. Simwendei juu ya kutaka. Yes, niko na yeye.
Hii ni madharau, hii ni madharau.
Nilipatana na yeye juu ya Si hatuwezi afford. Hatuwezi afford kupea mum nini, kulipia mum kila kitu.
Okay, dad, Umechoose mama yako, umechoose kuvunja ndoa yako.
Si ati kuchoose, si ati kuchoose mama yangu.
mama yako, si ndio?
Mi sija choose mama yangu, nimefanya hiyo kila kitu juu sitaki tu nini.
Hebu chukua bag yako, mimi naenda.
Sitaki tukue tuna nini. Ah, hakuna mahali unaenda.
Mimi naenda, mimi hakuna kitu mimi
Hakuna mahali unaenda, babe, nisikize.
Sasa niende ni relax, nijue kwanza kitu nataka, na wewe ujue kenye unataka.
No. Hakuna kitu ya kurelax. I know nimekudisappoint sana. But babe, sikiza. Mama anahitajika karibu 15,000 in a day.
Okay, basi niwache.
We unapata 13 in a month. Sasa unaona namwendea, si ati nataka hata mimi.
Ungeniambia tungechukua loan mahali tulipe.
Babe, loan tumechukua sana. Tumechukua loan ya kutosha. Hata sahii hata ningekwambia tuseme hiyo 40K yenye alinitumia, ningekwambia nahitaji ungeni
Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Ukionanga tumewasha kamera, kuna watu wanakuja na wanakuja tu wakitembea polepole na mimi Kito Smart KE TV official. This is our small channel. Watu wengi wanasema oh, Kito hajatupea spana. Hii ni official channel of which small channel. So if you are new here na uangalie kama umesubscribe ama haujasubscribe. Hii sio channel yangu kubwa. Naona watu wako hapa wanakuja polepole, wacha ni wa grab tupige story kidogo. Ni aje bro? Mkono ilifanywa aje baba? Mkono iko bie. Ni urembo tu. We si janganya. Eh, saseni. Eh, saseni bro. Naomba niwaongeleshe kidogo. Nimekuwa natembea tembea kwa mtaa nikiongelesha watu. Kaongelesha kijana akaniambia sinyanga. Tunaweza ongea kidogo bro. Mimi hupiga na watu story kidogo, nauliza watu maswali.
Tunaongea nini?
Leo niko hii mtaa yenu.
Story gani? Story gani hiyo?
Okay, naitwa Kito na wacha nijiintroduce kwanza. Nafanyanga content za YouTube. I normally do YouTube contents zile tu za kupiga na watu story, watu mnaishi aje, mmekaa kwa muda upi, na mimi wanazawadi watu kitu kidogo. Hujaiona hii sura mahali?
Mimi sijawahi.
Hujai. Bro, umeniona? Haujai. So naongeanga na watu, alafu na wazawadi na sitembeangi peke yangu. But tunakuanga in agreement. Tunaweza tu watu sahii mafuta imepanda, Kenya inaendelea aje, labda tunaweza rudisha uchumi nyuma. Unajua mkiongea watu wengi pia inafika huko mbele. So utapata uchumi labda huko.
Unapeana zawadi gani?
Napeana zawadi na it's like ina depend. I normally give out like 2000 Kenyan shillings, 1000 1000, tuna agree just to compensate time. Yeah. What do you think of that?
Tunaongea for how many minutes?
Like sahi ni saa tunaweza ongea like 15 minutes ama 10 kulingana tu venye mnajibu maswali yenu mumaliza haraka, kwa sababu tuko na kamera, but so far sijui kama ana record, so tukiagree ndo namwambianga record. So are you ready to do that or not?
Mahali tunaenda tuko na haraka, itaweza tu tuko na haraka.
Kuna haraka.
But okay, mimi nimebuy time yenu kwa muda mchache.
Babe, unaona aje?
Hebu niangalie kama kuna
Yeah, nda appreciate sana kama mtanipea muda kidogo. Naweza piga story kidogo.
Tunaweza nini?
Yeah, oh, mmekubali. So kama mmekubali, director tuko sawa? Tusonge hivi hapa juu kidogo. Hapo? Hapo tuko sawa. So kama mmekubali, tunakuanga na kitu inaitwanga signature sahihi ya kusema mumekubali. So what we normally do, utasimama hivi, anasema tusimame line moja. So what we normally do, tunaambianga unafanya mkono hivi, wewe, nyinyi wote hivi, yeye ndo anakubali, anaona mumekubali. Yani hatuwa record kuwalazimisha. It's like mumekubali. Kuna wale anasema oh, mumeni record bila kuniambia. So mkifanya hivi inakuwa hivyo. So without wasting a lot of time, acha nitawekea ndio tuweze kuwasikiza. Hii ndio inapeananga sauti. Tuweze kuwasikiza. Okay, mmekuwa kwa muda upi nyinyi wawili na bibi na bwana ama ni boy na dem tu?
Kwa bibi na bwana hapo tutasema tumekaa for 2 years.
For 2 years,
But tumekuwa pamoja for 5 years.
Oh, for 5 years. So mme
Tumekaanisha for 2 years. 3 years dating.
Oh, dating 3 years, mmesomana ya kutosha na ya ukweli. How is the relationship?
Tulianza kitambo.
Mlianza kitambo?
Eh, tukiwa shule ndio maana unasikia ni 5.
How is the relationship?
Relationship imekuwa poa. Although unajua relationship zote kuna kuanga na changamoto, kuna kukosana, kuna tu vitu mbalimbali kwa relationship. Tumekuwa poa, tumeelewana poa.
Na bado tunapendana.
Na bado mnapendana. I like that.
Mapenzi inaendelea.
Yaani ukiona mwanamke anasema na bado tunapendana, hapo ndo tunapenda. Bro, unampenda?
Mimi nampenda.
Asema anakupenda kumbe anajipenda akiwa peke yake.
Tunapendana.
Unajua mapenzi inakuanga lazima ikuwe win-win. Wewe unaweza kuwa unampenda lakini yeye hakupendi. Labda huko nje anasema huyu na yeye, huyu msichana wangu na yeye leo nimeona ushukangi, si ndio? Nimeona hujashuka. Huyu mimi sipendi wa kunyoa nywele.
Yeah, sisi tuko sawa.
Mtu mmejuana na hizo miaka zote, hamwezi kwanza kuwa mpenda.
Zote,
Okay, mbona upendi kushuka?
Mimi ni hii tu ni design yangu kwanzia nikuwe tu hivi. Kwanzia tu mtoto, tuseme tu kwanzia nikuwe mtoto.
You don't like shuka.
No.
Okay, challenges zimekuwaje kwa hii miaka? Hii miaka mko nayo, mtupee hinda hapa nje. Unakaaje kwa relationship muda mrefu? Ama ni aje? Eh? Wewe muda mrefu unakaa kwa relationship muda upi? Eh? Huyu hajajua.
Sasa
Wewe umekaa muda hiyo miaka yote. What are the challenges? Eh?
Challenges lazima kwa tuseme kwa relationship unakuanga na ups and downs. Kuna siku mnasikizana, kuna siku hamsikizani, kuna siku tunapigana. But at the end of the day mnakujanga mnakaa pamoja, mnaongea, mambo inarudi sawa. Bora tu watu waelewane na muongee sana. Communication.
Communication ni kila kitu.
Kila kitu.
Let me start with the man.
So vitu tumesumbuliana, unajua ni zile obvious. Number one, una complain unakaa nje na marafiki sana, umpatie time.
Madam ana complain. Na wewe mbona unakaa nje?
Kucomplain naye ni lazima. Mbona mtu atoke kwa nyumba saa 1 aingie saa 6?
Saa 6.
Ah.
Ye, mbona?
Na ameniacha kwa nyumba na saizi amesema ameenda na maboys.
Mbona unakaa?
Unaona hapo kutakuwa nini?
Na ni usiku.
Na ni usiku.
Saa ingine hiyo
Na maboys.
Ukarudi home bado hiyo late, na tena kwingine bado umpromise kitu, saa zingine umepromise mlikuwa mfanyie hivi na hivi, ama ulikuwa mbuy kitu fulani, ukaenda huku buy. So zinaleta tu shida mingi, na unajua wasichana tu venye wanakuanga, hiyo ni nature yao.
Ni nature yao.
Lazima hata heri hata urudi kwa nyumba na kaswiti.
Na kaswiti, akuji na kaswiti.
Akuji na kaswiti.
Madam, acha nikuulize swali. What keeps a relationship?
What keeps? Mi nitawaambia ni communication.
Only communication.
Juu at the end of the day mkisipoongea, like msipoona makosa yake, asipoona makosa, nisipoona makosa yake, asipoona makosa yangu, tuketi chini tuongee.
No relationship.
Sidhani hapo kuna relationship.
So what keeps a relationship ni communication.
Communication.
According to you as a man, you believe what keeps a relationship?
Relationship ni number one, kuna trust, kuaminiana. Aya, communication pia naona iko sawa. Like ile kuweka vitu wazi pia, eh? Ile mkikosana unaweka vitu wazi, Unaweka vitu kwa meza, mna discuss vitu pamoja, mnakuja na solution pamoja.
Unaweka vitu kwa meza.
Si ati solution mtu mmoja ndiye akutu ndiye ana decide. Like solution ni better kama come up nayo pamoja watu wawili, ndio inakuwa better.
Inakuwa better.
Yeah.
Okay, so okay, do you trust each other?
Okay, mimi on my side mimi namtrust, na hata ndio maana unaona hata simu yake nimekuwa nikiguza na access kila kitu yangu ana access. Hata nilichoka nayo.
Ulichoka nayo siku hata siku hizi ushikangi.
Nilichoka nayo, nilichoka nayo, Sishughuliki nayo.
Na wewe unamtrust?
Mimi namtrust sana.
Mko na mtoto ama hamna?
Mtoto hatuna.
Hamna mtoto. Hii mbona shida iko wapi? Miaka 5 plus miaka 2. Shida iko wapi, bro?
Kuna hizo miaka 5 hizo zilikuwa
Shida.
Hizo zilikuwa brothers and sisters.
tulikuwa Pale tuko shule.
Tulikuwa tuna focus.
Hiyo tunge kwa uzazi.
Shida.
Aya, hizo
Mbona mta ay. Ah, bro, lakini wewe uko sure unaweza mpea mimba?
Tutapata tu.
Mimba lazima tu mjipange.
Uko sure?
Bado hatujajipanga.
Lazima tu mjipange.
Yaani sijasema hivyo. Uko sure uko fertile?
Eh, hapo tuko sure.
Ndio, si Sure.
Uko sure? Uko sure na nini?
Niko fertile. Mimi
Umai zalisha hapo nje. Uko sure?
Okay, mimi sijazalisha nje ya ndoa. 'Cause for now ni yeye ndio nimedate for long.
Na wewe okay, hujazalisha? How sure are you? Yeah, mambo sijauliza kwa ubaya. Maybe marisasi ni hewa. Tunajua siku hizi hata maandamano iko. Unasikia wanarusha mabullet zile za raba. Pa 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 pa. Zinaenda lakini haziui.
Zetu zitaua.
Sure, kwa sababu nakwambia
Tunapeana tu time. Hata tutafute pesa kwanza.
Mnapeana time. So wewe uko sure that na wewe uko sure?
Eh, Niko sure.
Are you fertile?
Mia, mhm.
Why are you wasting a lot of time kama mko sure? Mnangoja nini?
Acha tutafute tafute pesa.
Zaeni bwana, zaeni Ruto mwenye anakuja kwa president next.
Ah, ah, wacha tungoje Ruto kwanza akitoka hii nini
Kila kitu huwa na time yake na haina pressure.
nini iende chini kidogo.
Uchumi. Uchumi haiwezi enda chini.
Eh,
We ngoja iende chini ndo uzae. Sasa utazaa ikiwa imepanda kabisa.
wacha tu ndio ndo tunangoja.
Ah, hiyo nayo haiwezi rudi. Mafuta sijuzi imekuwa one what, one sijui 90 what.
Aha.
Ndio hiyo ikaruka mpaka tu
240, 240, 240 something.
242 what. Mkalialia kidogo ikarudisha kidogo. Sasa mtangoja ati mngengoja irudi chini. So inapanda sasa. So hakuna venye uchumi Kenya inaweza rudi chini.
Hai, hapana, tunajua tu itarudi chini.
Haiwezi rudi chini.
Tuna nini?
Mko na imani inarudi chini ndo mzae.
Mm. Bora tunasema one term.
Okay. Yeah.
Bora ni one term, kila kitu itakuwa sawa.
Sasa nyinyi mko sure irudi chini ndo mzae? Ah bro wewe.
Ya
Wewe uko sure irudi chini ndo uzae?
maana, si uchumi ndio ya maana sana. Cha maana ni bora tu tujipange, ujue
Eh,
Yes.
kujipanga, tunajipanga kwanza ndio tuzae.
Jipange na mzae.
pia one term ikuwa ndani ikiungana na one term zote mambo inakuwa shwari.
Wewe msichana wewe. Wewe msichana wewe. Inakuwa lualala.
Aha.
Haya, tunajibu maswali vizuri. So tushaongelea uchumi. Sasa president amesikia kuwa watu hawazai sababu uchumi imepanda.
Eh, uchumi we, unataka azae nini?
That is your complaint.
Tunazaa tupeleke wapi na hata tulelea?
Ati uchumi imezaa. Okay, sawa. Hii simu ni yako. Unashikanga simu ya baba?
Eh, aha, la siku hizi hashikangi.
Anashikanga yako? Oh, siku hizi ashikangi.
Mm.
Anasema alishika mpaka akachoka.
Mhm.
Bro, ulishika mpaka ukachoka. Yaani zile hakunanga kitu umeipata pale. Sasa kwa muda upi hujaishika?
Hakuna. Aha. Tuseme kama miezi 7, miezi 7 Eh,
Ushikangi hii simu. Yako iko wapi?
yangu ndio hii.
Hebu nione hii yako. Better phone. Sasa lakini mama unajua kumachisha. Cheki. Director, cheki. Cheki. Wanawake.
Mapenzi.
Inaitwanga wanawake.
Aha.
Wanawake.
Aha.
Mnajua kumachisha hizi vitu.
Lazima.
Bro, leo shika simu ya mama. Shika, shika, sikia vizuri. Leo shika. Hiyo unashikanga.
Eh.
Nini unapenda kutoka kwa mzee wako? Ni nini?
Mm. Mimi nampenda tu venye ananipenda tu, nampenda kila kitu.
Tunasikianga mkisema tall, dark and handsome with beards.
Mhm.
Yes.
Unaona ako na kila kitu.
Akona kila kitu yake. Saa hii sasa venye unasema akona kila kitu hivi, upate mtu wake anakucheat na msichana mwingine. Utafanya aje?
Eh?
Ah, yeah. Kwa wewe ukisema akona kila kitu, pia kuna msichana mwingine hapo nje anasema akona kila kitu.
Eh. Eh, sidhani naweza mpata.
Sasa imagine anakucheat na mtu mwingine.
Sidhani kunaye.
Ah.
Eh.
Wewe unajua aje?
Eh?
Unajua aje?
Ah, unajua ukikanisha hakuna, hajawahi, hatujawahi.
Hey. Mara ya mwisho alikucheat lini? Hajawahi?
Na hatujawahi.
Bro. Upate msichana wako anakucheat na mtu mwingine.
Itakuwa mbaya, itakuwa disappointment sana.
But unamshuku.
Oh, sijamshuku.
Okay, so kitu tumekuja hapa sana. Sitaki kuwadanganya. I just want us to measure or to test our loyalty. Tujue mapema.
Mhm.
Uko peke yako ama mko wawili? Naye ajua ako peke yake ama mko wawili. That is why we normally tumecome up na kitu inaitwanga sanitization. Tunatembea kwa street tukiangalia what people want, how people stays. Unaona? Now we are here. So sasa yuko na simu ya baba.
Mhm.
Hiyo sinaona ututumie tu hiyo zawadi tuende juu si hakuna
Eh, hakuna kitu tuna nini.
Bro, sasa tumefika ku final ya zawadi sasa. Hapo mwisho mwisho.
hiyo, hata hiyo zawadi utume tu mapema tukiendanga.
All the thing is here. Nataka tufanye hivi. So make change simu.
Hmm?
Leta hii simu uone. Leta hii bro. So the thing inataka mfanye hivi.
Mhm.
Tumefikia the last part of this thing. What I normally do, what I will do, nitakupea muda wa dakika 2.
Mhm. Mhm.
Nipe baba dakika 2 ama dakika 1. Yaani nyote niwapee dakika 1, dakika 2.
Mhm.
Labda uweze kuambia baba neno moja safi, naye pia akwambie why you choose him.
Mhm.
Labda challenges zenye mnapitia, mmekaa aje. From there mniite, niko tu hapa na mimi nikuje tumalizane na hizi vitu haraka haraka na niwape. Ama uko comfortable?
Ah, mimi niko comfortable.
Uko tu sawa. Uko comfortable? Na wewe uko sawa.
Mimi niko sawa.
So tumalizane, alafu mimi niwarelease muende. Already ndo tumeenda dakika ngapi? Dakika 10.
Mm.
Tuongezee hizo dakika 5, mimi ni wa release muende. Siko sawa? Wewe ndo utaanza ama baba ataanza? Jueni mwenye ataanza, mkimaliza mniite nirudi pale.
Mm.
Sikia.
Mhm.
Maneno matamu, ambia baba, mbona unampenda? Alafu kitu kingine nasemanga hivi. Kama kuna kitu baba anafanya na wewe haupendi.
Aha.
Yaani anakuja late venye umesema, ana take time kumwambia hapa sahi.
Sipendangu ukifanya hivi na hivi. Labda anakukombezanga mkikosana. Labda kuna kitu umewahi mkosea. Is the good time kuomba msamaha ukiwa kwa MTV. It act kama remembrance. Kuna siku utaendanga tu kwa TV unasema nakumbuka siku fulani nilipatana na hii TV na tukaongea hivi na mzee wangu. Wacha nijikumbushe ni watch kidogo. Si ni kweli? Good time.
Sawa. Okay.
Babe, mimi nimekuambia, mimi nimependa hii journey yetu.
Ya baba umwambie kenye upendi, sawa?
Napenda ile respect tumekuwa nayo, tumekuwa tukiongea vizuri, tumekaa vizuri. Kila kitu tunaona tumefanya poa, hata kama bado tujaanzia mambo ya kuleta familia, kubuild familia, kuzaa. Najua siku moja Mungu atatubariki. Pia sisi tutaanza familia yetu, tutakuwa na kamdunia ketu na tutakuwa tu poa, tutaenjoy tu maisha.
Vile itakuja. Okay babe, kitu ninaweza kuambia ni ujue tu nakupenda.
Hata mi nakupenda na niko tayari kufanya kila kitu ndio tukae na yeye, na sipangi kukosea juu ndio nakupenda na yeye ndio kama Mungu, yeye ndio Mungu alinibariki na yeye.
Thank you. Naye.
Si alafu ulikuwa umepanga aje hiyo nini?
Yeah.
Hizo vitu tulikuwa tunaendea.
Si tuende tu, nilikuwa nimeziandika, tutaenda tu nini?
Ulikuwa unataka ilikuwa bag na viatu, ulikuwa unataka hiyo bag ilikuwa how much?
I think ilikuwa 2500.
Umemaliza?
Oh, hiyo ni sawa. Yeah, yes, hiyo niko nayo nitabuy tu, si ndio?
Ni sawa.
Hizo zingine next time. Tuko sawa.
Umemaliza?
Eh.
Eh,
Oh, mimi nilikuwa napita pita nikimaliza ndo nirudi. But kama umemaliza ni sawa. So bro, mnajulikana kwa wazazi ama nyinyi mnafanya tu mambo yenu huku tu kisiri kisiri?
Si tunajulikana.
Mlikuwa kwa wazazi? Wazazi hawawaulizi mbona hamzai?
Eh, hawana haraka.
Ah.
Okay, pia wameamua pia na appreciate sana
Wanaleta wanaongea.
Ah.
because wametu understand. Pia najua bado sisi ni young pia sometime walikuwa kwa hii stage yetu na wanaelewa zile changamoto zinakuanga msipojipanga.
Wazazi pia wanaelewa.
Wanaelewa sahii hakuna haja uzalishe alafu
Mm. Mambo yakuwe tofauti.
eh,
Haya, so hii ni ya nani?
hiyo ni yangu.
Ni yake.
Shika. Shika zote. Weka password kwa hii yako. Si ndio?
Mm.
So ukiweka password,
Mm.
enda na hiyo. Enda na hiyo. Utuachie hii kidogo.
Sawa.
Tuachie hii kidogo. Sasa unaweza enda usimame mahali, tafuta mahali tukusengenye kidogo kidogo tu, tukusengenye kidogo.
Acha nikae hapa niotee jua.
Unaweza jisqueeze pale kando.
Acha niotee jua.
Wewe simama mahali unaona uko comfortable, tukusqueeze kidogo. Na ujue uko na mic yetu, sawa?
Sawa, acha nikae hapa.
Usitoroke nayo. So madam, nataka tuniambie kweli. Do you really love this man? Tumsengenye kidogo. Unampenda?
Nampenda sana.
Unampendea nini? Unampendea nini?
Si wanaume wengi kaa yeye. Tumevumiliana for 5 years. Haya, najaribu.
Sasa mtu akakupea mshene, uachane na huyu mtu wako, unaweza achana naye?
Siwezi msikiza na mwachana achana, yeye niende wapi?
Kwa sababu unampenda. So huwezi achana na yeye. That's the true love you give him. Na yeye pia anafurahia ako na mtu kama wewe.
Sana.
Madam, kama mwanamke tu. It's like wewe una feel kama unakosea mtu wako.
I think kuna kamakosa.
Unakuwa unamkoseanga ama hujawahi kukosea ama umkosei? Unamkosea, una feel kama unamkosea we mwenyewe?
Makosa, kuna makosa, sidhani utakosa kama kosa kadogo kwa simu.
Kama kosa kana kuanga.
Kama kosa kana kuanga kadogo kadogo, lakini
Kadogo kadogo. So leo tunataka tukaone.
sijui kaa hapo utanisikiza kidogo ama
No, mimi si saa hii tukiwa hapa. Tuacha tu makosa ikukute. Kama iko kidogo kidogo ni sawa. What we normally tusimama hapa. Tutaka tusome hii simu ya bwana yako. Wewe ushaanza kujitetea mapema.
Shaanza kujitetea mapema. Usiniharibie, ndoa isiharibike.
No, isiharibike. Haina shida. Sasa unataka kupoteza pesa. Songa hapa bibi ya wenyewe, sitaki ng'ombe zipite na wewe. So hapa hivi, umemshuku?
Ah, sijawahi mshuku.
Hapa hivi tuko kwa direct messages. Tuone kama tunapata kitu hapa ama hakuna kitu. Hapa anaulizwa ati mama anaendelea aje, akamwambia bado tumempeleka hosi but mambo hayaendi vizuri bado. Akamwambia Mambo yaendi vizuri bado, lakini tunajaribu, tuna imani kuwa atapona. Ni mama gani mgonjwa?
Ni mama yangu.
Kwa mamako ni mgonjwa?
Mm.
Wako hospitali?
Eh.
Oh, pole aki. Pole.
Mm.
Huyu jamaa wako anafanyanga kazi ya night shift.
Mm.
Nimeuliza kimwambia unaingia saa 2 jioni. Yeah. Kuna vitu tunaandikanga hapa. Sio ni kitu ya maana.
Mm.
Kutoka kasichana kamoja hapa kanamuuliza, uliniambia tukutane siku gani ndo unipee zile stuffs. Akamwambia natokeanga job kama nimeenda kulala direct. So ile siku sitakuwa na usingizi nitakuja kukupea. Akamwambia sema tu hutaki kunipea.
Mm.
Kwani kunipea ina take dakika ngapi? Najiita Miriam.
Mimi hujapeana. Oh, Miriam.
Sijajua. Hmm.
Miriam ni beshte yetu.
Miriam ni best yenu. So ni mtu unajua.
Mm. Na huyo ni mtu najua.
So sioni kama kuna kitu safishi hapa, kitu mbaya.
Mm.
Labda uangalie mwenyewe uniambie basi. Kama Miriam ni mtu unajua na nini sasa kumaanisha nothing bad is there.
Mm.
You just confirm then you tell me. Kuna kitu fishy hapo basi uniambie. Kama unajua Miriam basi confirm something fishy uniambie.
Mi naona kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa.
Mm.
So nothing to hide there.
Mm.
So tufanyaje? Tuingie kwa yako direct?
Ndio kwa yangu lakini
Adamu acha kukushika. Ulikuwa ushasema au mcheat na hakuna kitu unamshuku, si ni kweli?
ah, ah, aha.
Ulikuwa ushasema hiyo. Lakini nini?
Mm.
Ni sawa, haya muita achukue simu yake.
Babe, kuja uchukue simu.
Unajua tunakutuma wewe uko sasa.
Mm.
Wewe tunatuma huko.
Ni sawa, acha niende.
Bro, si tutumie tu tuende.
Nishamaliza ya.
Umeona iko sawa?
Huyu
Tutumie tu tuende.
Anatuchelewesha.
madamu wako.
Anatuchelewesha, hata nilikuwa namwambia siangalie shida akiangalia simu yangu, si tuende tu.
Haya, weka password. Wewe tuwekee kidogo tu.
Kwani unaogopa kuweka babe?
Nishakusikiza.
Anaweka kama anaogopa.
Ah, enda pale kidogo.
Eh? Weka haraka haraka tuchukue hii pesa tuende. Unaogopa? Ah,
Yeah, bro, kwa sababu mtachukua hizi pesa.
hizi pesa tunachukua.
Wewe hujapatikana makosa yoyote.
Umempea namba ya kutuma babe?
Eh, bado sijampea.
Eh.
Bro, songa hapa. Bro, why do you love this lady?
Mhm.
Sasa mtu mmoja wewe unapenda gani?
Eh, ni mtu mtu.
Mtu.
Mm.
Unaweza amini kuwa anakucheat ama
Ah, ni cheat.
kuna mama ameniambia kuja hivi tusimamie tumhepe kidogo.
Aha.
Niambia tuongee mambo kidogo, tupige story leo kidogo.
Aha.
Mimi nikasema hii mambo lazima tusonge kando na tuongee.
Ah.
Huyu madamu wako unamshuku ama humshuku? Acha tuasimamie.
Sijaona signs za kumshuku.
Utaona sasa ni kumshuku.
Eh,
Sasa kuna mambo iko hapa, ameniambia kuna mambo. Mamake ni mgonjwa.
mamake amekuwa mgonjwa. Amekuwa mgonjwa for the last month.
For the last how many months?
The last ni kama 3 months hivi.
Mama ni mgonjwa, ako nyumbani ama ako hospitali?
Eh, the last time alikuwa hospitali kama 2 months. Hiyo time alikuwa mgonjwa hiyo 2 months ago. Eh, ndio
Wewe unaenda kazi usiku, si ndio?
mi naenda kazi usiku.
Kwa hivyo ndio nimesikia.
Mm.
Sijui, acha tupitie tuone, sijui kama kuna kitu ama hakuna. Mangwa Mwangi. Babu wa Mwangi.
Mm.
Kuna mtu amenitext hapa na ni TikTok.
Mm. Mm.
Nimeona tu direct imekuja kwa TikTok, anaitwa nani?
Magwa Mwangi.
Magwa Mwangi.
Mm.
Huyu amekuja kwa TikTok. Nimeweza kumtext TikTok. Tupite nazo kidogo tuone. Tutoke hapa. Okay. Bro, patu demu wako anakucheat.
Eh, itakuwa ni disappointment kwangu. Ajuu ni mtu nimeaminia for long. Na sidhani kama okay, siwezi kudanganya, sitachukulia kwa urahisi.
Nichukue kwa urahisi.
Eh.
Okay, kuna text ziko hapa. Amesave hii jina, hii namba haina jina.
Mhm.
Na iko WhatsApp.
Mhm.
Lakini DP yake unaona ni mtu mkubwa sana.
Mhm.
Ni mtu mzee mzee. Na kwa nini nimeangalia hapo? Udem ametumiwa pesa kadhaa hapa.
Mhm.
Na ametumiwa ma screenshot. Nataka uangalie yeye ametuma pesa ngapi?
40,000.
40,000. Kuna 30,000. Hapa amemwekea 70,000, si ni kweli? Na anatuma ma screenshot. Haya. Sasa tupitie tuone.
Hiyo inaweza kuwa uncle yake, juu aliniambia pia uncle yake alisupport hiyo maneno ya hosi. Unajua sasa pia si tukuwa ati vizuri ni kipesa sasa hiyo masaa. Pesa napata hizi shughulikia hizo zote.
Lakini hata kama ni ango yake, lakini kuna text inanifurahisha hapa. Ango yake atamwambia aje ukikuja uvae kile ka dress ka red.
Na kitu inanishtua hata Mbona hajasave?
Sikiza. Ukikuja uvae kale ka dress ka red sababu nakupeleka dinner leo na uenda utoke late. Akamwambia nitatoka late by saa ngapi? Akamwambia labda utoke 5 am ama 6 am.
Anaweza kuwa nani huyu? Hata hajasave.
Ango yake mgani ampeleke nani?
Anaweza kuwa nani huyu hajasave?
Haya, akamwambia hapa, sikiza, acha save hiyo namba. Amemuuliza na hapa, akamwambia okay. Amemtumia do hapo, wakati amemtumia 40,000 akamwambia thank you, nimeshukuru my love. Sawa, nimeshukuru my love. Akamuuliza okay, umepata hiyo do? Akamwambia nimepata, iko sawa. Mama anaendelea aje? Akamwambia ako poa. But mbona siku hizi tukipatana it's like unaniambia uko na haraka sana. Madamu wake akamwambia nakuanga na haraka sababu naenda kwa hospitali kuona mama. Akamuuliza okay, mam, wewe uko sure mam ako saizi bado in a critical situation? Akamwambia ndio, hayuko fiti but natumai kila kitu kitakuwa sawa. Akamwambia nashukuru babe kwa kuja kwa life yangu. You have really supported me since my mama akuwe msick. Kusema ukweli, sijaiona mwanaume mwenye anaweza nisupport kaa wewe. Hiyo ndio inafanya nikupende zaidi na unaonanga pia mimi nikikuja kwako, nikikuja kwako I give it all.
Kwani bado unaendelea kusoma? Unasoma pia unasoma ndio uniumize. Unasoma pia ndio uniumize, si ndio?
Bro, sina soma na nikuumize.
Umepanga Ah. Ulikuwa unasomesha, si umeshasoma ya kutosha, unasoma pia ndio uniumize.
Sasa anakulana na nani? That's why nikikuja kwako I give it all.
Babe, hebu kuja hapa.
Akamwambia okay, you give it all but kusema ukweli mama, mimi sipendangi tukikulana na CD.
Nini?
Akamwambia mimi napenda unikule na CD.
Nini hizo nini hizo niendelea kusoma? Nishasikia hata namuita baby. Kwanza kuja hapa. Muita baby ya nini? Kuja.
Nini kwani?
Unajua ndio maana unakuja kama umechoka, si ndio? Unajua vitu umekuwa umefanya, si ndio?
Vitu gani hizo?
Hizi ni nini? Nani hao anakutumia pesa? So niambia kaka kwenda Lesotho maneno ya hospitali.
Sasa ni yangu alituma.
Mnakulana naye? Eh? Mnakula naye ndio ulipe bills?
No.
Uliniambia aje? Hizo nini umeanza kufanya?
Ni anko wangu alituma do.
Kuja usimama hapa madam. Ongea kama umesimama.
Hmm?
Ni anko wangu alituma pesa.
Ndio maana umekuwa late, umekuwa ukikuja kwa nyumba usiku unasema ni kazi ndio mingi, si ndio?
Ah, ni kazi mingi.
Mimi ni mjinga napata unakuja late unapata kama nimefanya kila kitu, nimekupikia hadi chakula, si ndio?
But babe, hata kama unafanya hivyo.
Kumbe unapitia kwa kutumia 40K, si ndio? Na 70. Mnaitana naye babe aje? Eh? Tumefikishana hapo.
Babe, hiyo tutaongea tukiwa wawili.
Madamu, hebu ongea saa hizi, ongea saa hizi.
Sasa kuniambia tunaongea aje tuko hiyo nini umeanza
Tutaongea,
Na uongeze sauti kidogo.
sasa?
Sauti yako iko chini sana, eh?
tutaongea, tutaongea tukiwa wawili.
Hapa
Mkiwa wawili aje.
Bro, unaweza nyamaza kidogo.
hizi ni nini shwali?
So unataka aje?
Hizi nini umeanza kufanya?
Ah, acha tuongee na babe wangu kidogo. Tupe kaa 3 minutes tuongee peke yetu.
Niwapee 3 minutes.
Ashasoma, amekuwa hapa ameshaelewa kila kitu.
Ah, ah, si ashasoma.
Eh, sasa
Okay, si lazima tuongee.
unamtoa ndio ufanye aje sasa?
Nataka kuongelesha.
Unataka kunidanganya aje?
So unamcheat, unakulana nje, si ndio?
Si unidanganya akisikia.
Sikudanganyi. Mi
Nidanganya akisikia bro.
Ah, madamu unakulana, that's why when I come I give it
sikudanganyi. No.
Kuna kanaitwa hata
all.
No, please.
kunishika please.
Unakulana nje?
Kuna
Please babe, nyamaza kidogo, niache tu niongee naye kidogo.
anko siku hizi wanaitwa babe.
Ni ango kama ni nani kwako?
Anko siku hizi mnaita babe. Si uliniambia anko yako ndiye alisort bill.
So what is it? Mbona mnakulana huyu mse?
Eh?
Sababu ya doa ama?
Nini ilikuwa mbaya?
Eh, tunakulana sababu ya do.
Nini ilikuwa mbaya ungeniambia tuwezi kama up na solution?
Babe, can we talk?
Eh?
Can we talk?
Oh, kai.
Babe, babe, imagine. No, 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 no. No,
Haki mshike juu mi sitaki hasira inipande.
no,
Sitaki.
Ongea na si amesema nitoke kidogo.
no. Si we talk.
Itakuwa kesi zingine hapa.
Amesema nitoke kidogo aje explain.
Ah, ah, si we talk.
So kuniambie nini?
No, we talk. Eh, babe, kwanza nisikize. Si unisikize.
Hebu niache kwanza. Nikusikie. Okay, sema. Basi ita kunishika sema.
Okay, babe, si unajua tu vitu zenye zinaendelea home. Eh? Babe, unajua vitu zinaendelea home na si hatuko na do za kutosha. Ona pesa yenye unalipwa. Mi hata mi siendi huko juu ya kutaka. Simwendei juu ya kutaka. Yes, niko na yeye.
Hii ni madharau, hizi ni madharau.
Nilipatana na yeye juu ya mama.
Hiyo ni nini? Unajaribu kufanya nini?
No, hata wewe unajua ni juu ya mama.
Eh?
Kuna kitu ingine no.
Unaruin hizo miaka zote. Tumejuana miaka ngapi?
No.
Hizo ni miaka ngapi tumekaa na miaka 7, 5 za shule hizi zingine.
Hakuna kuruin na ruin kitu. Mi hakuna kitu naharibu.
Please.
Hakuna kitu naharibu. Hakuna kitu naharibu.
Nini mlijuana wapi na huyu mwanaume?
Tulijuana, acha nikwambie, unakumbuka ile siku yenye tulikuwa tumeenda na kina Maureen out?
Mlianza wapi?
Huko ndo tulipatania na yeye.
Mbona huku?
Babe, listen.
Unajua Kama yeye ndiye anakusupport, okay, so unanicheat juu ndio usaidie mama yako, si ndio?
No, sikiza kwanza. Ah, ah, mi Mi nasaidia hata babe, ona hata pesa zenyewe unapata hatuwezi afford kulipa nyumba, si hatuwezi ji afford, hatuwezi afford kupea mum nini, kulipia mum kila kitu.
Mama yako. Umechoose mama yako, umechoose kuvunja ndoa yako juu ya mama yako, si ndio?
Sio ati kuchoose, si ati kuchoose mama yangu. Mi sijachoose mama yangu, nimefanya hiyo kila kitu juu sitaki tu nini, sitaki tukue tuna nini.
Hebu chukua bagi yako, mimi naenda.
Ah, ah, hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unaenda babe, nisikize.
Mimi naenda, mimi hakuna kitu mimi Acha niende ni relax, nijue kwanza kitu nataka, na wewe uende ujue kenye unataka.
No, hakuna kitu ya kurelax, hakuna kurelax, tuna relax babe.
Umenidisappoint, umenidisappoint serious.
No, I know nimekudisappoint sana, but babe sikiza, mama anahitajika karibu 15,000 in a day, we unapata 13 in a month.
Okay, basi niwache ni
Sasa unaona namwendea, si ati nataka hata mimi.
Ungeniambia tungechukua loan mahali tulipe.
Babe, loan tumechukua sana, tumechukua loan ya kutosha. Hata sahi hata ningekwambia tuseme hiyo 40K yenye alinitumia, ningekwambia nahitaji ungenipea, na tushakopa enough, tushakopa hadi tuninia tu.
Mimi niache tu ni relax akili. Please, hapana.
Babe, please.
Hebu mimi sitakusikia. Tafadhali.
Babe,
Mimi mambo yako ni kama acha tu niende home nijue nifikirie nijue venye nataka kumove on na maisha yangu.
babe, ah ah, babe, imagine si hivyo unafikiria, si hivyo
Mimi umedisappoint sana.
Bro, kwani kuna kukoaje?
unafikiria.
Madamu kukoaje?
Babe, si hivyo. Ah
Wewe
Si umwambie tu.
ah, sina najaribu kumwelezea but yeye anaenda
bro, mtu akufanyia hivyo.
Anasema ni nini reason ni nini?
no.
Anasema reason ni nini? Madam.
Reason hosi.
Mhm.
So unaona mama ako hosi and then kila siku
Si nilikutumia pesa mara ya kwanza,
Ndugu simama simama.
no
zilitosha. Si nilikutumia pesa mara ya kwanza.
Simama. Eh, mama ako hosi.
mama ako hosi tunahitajingi do every after nini like every day nahitaji 15,000.
Mhm. Mhm.
Unaona babe hapa anapatanga nini analipangwa end month 13,000.
Si nilikutumia pesa na ukasema vitu ziko sawa. Mbona hukuniambia tena? Si nilikutumia pesa na ukasema mmesort.
Juu sikutaka kukusumbua, nimekusumbua enough babe.
Bro, mama yake ako hospitali.
Imagine, imagine kila day.
Mama yake ako OC.
Mhm.
Of which mara ya kwanza nilituma do na nikamuuliza akaniambia the rest imebaki anko yake alisort.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa anko yake ndio huyo anakulana na huyu ni nani mnakulana naye?
Huyu ni ango yake ama ni nani mnakulana na yeye?
Huyo si uncle yangu.
Ni nani mnakulana na yeye?
Huyo ni msee tulipatana na yeye place nikiwa nini, tukiwa sherehe.
Ona. Acha tu mimi niende juu mimi sitaki hasira inipande, sitaki ikuwe hapa police case.
No babe, babe,
Acha tu mimi niende, sitaki mambo mingi.
Mm.
babe please listen.
Tafadhali please. Niache tu.
Listen to me.
Ndugu yangu, hebu nikuulize bro.
Ah,
Surely, aki usijaribu kumwongelesha.
Bro, naelewa, wewe ndio muongeleshe.
Eh?
Muongeleshe before aende.
usijaribu
Ah, ah, wewe
Mfuate.
kunifuata, usijaribu kunifuata.
ndio ujaribu muongeleshe.
Wewe ni wangu ama ni wako?
Babe please.
Mfuate umuongeleshe. Hebu bro rudi kidogo tu.
Babe listen. Babe kuja.
Rudi kidogo tu bro. Okay.
Ah, nini anataka kusema? Si nini anataka kusema?
Okay, haje wewe hujaijua hii
No,
Unakulana ndio ulipe.
kitu.
Mimi hakuna kitu najua.
kwani si tunakulana na yeye na CD surely.
Hata una adabu kwenda huko. Unakula una
Surely.
Sasa madam unafanyanga hivi reason ni gani?
Surely. Reason ni kupata do.
sana nini?
Do ya kufanya nini?
Do ya kupeleka mom hosi.
Bro, kama unaenda nipee mic yangu basi niongee na yeye basi.
Achukua vitu zako.
Bro, huwezi muelewa man.
Hapana.
Babe please
Yaani hamwezi
Chukua maiki zako.
listen.
tuongeleshana
Aki surely.
Mimi hakuna kitu unaniambia. Unasikia venye hata ana adabu ananiambia ati
Okay,
Ah ah.
anakulana na CD.
wewe ulikuwanga una support.
Umekosa heshima, si ndio?
Si kukosa heshima.
Wewe ulikuwanga unamsupport.
Mimi si nilikuwa na msupport. Hata angeniambia tungetafuta solution, tungeuza hata shamba moja
Unanisupport but haitoshi.
Mm.
Haitoshi.
tulipe ama
Okay.
Shamba tunauza kwa nini?
ningechukua loan. Si ningechukua hata loan tulipe.
Shamba tunauza then tuteseke hapo hivyo mbele.
Tungemsaidia
Okay. Mama amekuwa hospitali kwa muda upi?
Ah, ah, hakuna cha
mambo ikuje ikuwe sawa.
Mama amekuwa hospitali kwa muda upi?
kumsaidia cha kuuza shamba. Mama amekuwa it's almost a year.
It's almost a year.
Sasa hiyo umefanya ndio solution.
Yeah. Hiyo ndo solution. Nitakusaidia aje vingine babe, sure, hata wewe ukiona.
Kuna vitu zingine bro,
No. Ah, ah.
Mm.
kuna vitu zingine mimi si I don't entertain.
Imagine no.
Hiyo siwezi entertain.
Babe, no. Si hata point, please
Mm.
Mimi kucheat siwezi entertain.
nisikize.
Mm.
Hiyo naye siwezi. Please, hebu ni sana.
Nisikize. Unafaa unisikize.
Acha basi uniache mkono yangu nikusikie.
Na unafaa unisikize.
Unanishika aje? Acha niache nakusikia.
Nakuacha mbona? Nitakuachilia ukinisikiza.
So utaki aende.
Ai, mi nampenda.
Lakini ukiona umemfanyia vibaya, vizuri.
Sijamfanyia vizuri but hapo kuna venye nafanya juu na benefit kidogo.
Hebu kidogo nipeane mic ya wenyewe.
Una benefit na nini?
Sasa pia unaona. Umenini, ona ameenda. Ama utajaribu kumwongelesha.
Sasa mama madam ndamuongelesha aje na wewe unakulana bado unamwambia unakulananga na CD. What is that?
Saa nitafanya aje?
What is that?
Ama nikimuitisha 40K. Okay, let me tell you. Mama alianza kugonjeka 7 8 months ago.
Mm. Mm.
Okay, 8 months ago tukianza bila ikuwa serious, alikuwa ananisaidia pesa yenye tulikuwa tumepatapata kidogo, zenye tulikuwa tumepatapata kidogo tukasave, ndo tulikuwa tunafanya nini, tukatumia hapo mbele.
Mm. Umsave. Mm.
Na tunaona saa mam, kuna bills bado tunalipa, tunajilipia, kuna bills bado madhe anataka kulipiwa za hosi.
Mm. Okay, fanya hivi. Enda uchukue handbag yako kuja unielezee. Enda uchukue mtu asipite na pikipiki nayo. Enda uchukue kuja unielezee. My people, mimi nimesema thank you man. Huyu msichana anasema kuna mama anaweza mamaka alikuwa msick.
Na mamaka amekuwa msick, anasema saa hii ni muda wa miezi 8, lakini sijajua what was it na venye ilikuwa. Eish. Hebu kuja harakisha kidogo. Madam,
Yes.
Kuja.
Sasa kutaendaje?
Amen. Sasa ndio huyo ameenda, labda si ameenda na simu yake.
Hmm? Ah, ni mimi niko na simu yake.
Yako ama yake?
Mimi niko na simu yake.
Namba ama simu?
Niko hadi na simu.
Simu iko wapi?
Niko nayo hapa kwa handbag.
Simu yake uko nayo?
Eh.
Na sasa atapatikana aje? Akienda.
Tutamtafuta tu.
Ebu fuata huyo jamaa kidogo, mumwambie arudi kidogo asiende. Huyo mjamaa. We bro, rudi kwanza. Hata usimrekodi, we rudi tu bro, rudi tu kwanza. Ah, usifanye hivyo man. Okay. Wacha nikusikize kwanza. Wacha nani mfuate mnini umrudisha anaenda mfuate. Mimi nimesema thank you, wacha tumsikize kidogo. Tuone itakuwaje manze. Tupatane next time. Bye bye.
Kisu nige.